Na sasa acha ni kufahamishe mengi kuhusiana na Michelle Alozie, mchezaji kutokea Nigeria. Umri wake ni miaka 28 na anayoyafanya uwanjani pia sio haba, lakini unaijua kazi yake tofauti na mpira wa miguu? Mwite Michelle Alozie, mwanasoka wa kike aliyefanikiwa kufanya vitu vikubwa ambavyo vinabaki kuwa ndoto kwa watu wengi. Kwa wafuatiliaji wa soka la wanawake watalikumbuka jina hilo kama mchezaji aliisaidia timu ya taifa ya Nigeria kutoa kombe la mashindano ya WAFCON 2024, akiwa pia ni mwanasoka wa klabu ya Houston Dash huko nchini Marekani. Kwa wafuatiliaji wa soka la wanawake watalikumbuka jina hilo kama mchezaji aliisaidia timu yake ya taifa ya Nigeria kutoa kombe la mashindano ya WAFCON 2024, akiwa pia ni mwanasoka wa klabu ya Houston Dash huko nchini Marekani. Lakini nje ya uwanja wa mpira wa miguu, Alozie ni mtafiti wa kisayansi aliyebobea katika masuala ya usuyo ugonjwa wa saratani. Na kama ulikuwa ufahamu, Alozie anaweza kuyafanya yote haya kwa ufasaha mkubwa akiwa na umri wa miaka 28 tu. Alizaliwa Aprili 28 mwaka 1997 huko California nchini Marekani na wazazi kutoka jimbo la Imo nchini Nigeria, na kukulia katika mitaa ya Apple Valley ambako huko ndiko dalili za mwanasoka mahiri wa kike zilianza kuonekana kupitia miguu yake. Na hata uwezo wa kuelewa na kuyafuatilia masuala ya kisayansi pia alianza kujenga tangu akiwa binti mdogo. Alozie hakutaka kupoteza muda, kwani alianza kujenga msingi imara wa kujiimarisha kimasomo kwa kupata elimu ya biolojia ya molekule katika chuo kikuu cha utafiti cha Yale kilichopo New Haven huko nchini Marekani. Huku pia akiwa ni mwanasoka ambaye hakutaka kuweka pembeni mpira wa miguu. Uso wa kazi na umakini wake vilikuwa ni vitu vya kuvutia kuvitazama, lakini kama ilivyo kawaida ya maisha, naye alikutana na changamoto za kutopata nafasi ya kuonesha alichonacho, kwani alijikuta akitupwa nje ya kinyang'anyiro maalum cha kupata wanasoka wa kike huko Marekani. Alozie alishindwa kabisa kuvuka katika hatua maalum inayosimamiwa na mamlaka za soka Marekani ili kupata wanasoka wa kike watakaocheza kwenye ligi ya soka ya wanawake. Hata hivyo, Alozie hakukata tamaa. Aliendelea kusaka nafasi hadi alipofanikiwa kujiunga na Houston Dash yenye makazi ndani ya jimbo la Texas nchini Marekani. Katika kudhihirisha jinsi gani maisha ya soka yalivyo magumu hadi kutoboa, ilimbidi Alozie avuje jasho la ziada ili kuwashawishi mabosi wa Houston wampe nafasi katika kikosi cha kwanza, kwani alitua hapo akiwa kama mchezaji wa majaribio. Na hatimaye jitihada bila kuchoka wala kukata tamaa zikampatia Alozie kile ambacho alikiota kwa muda mrefu, nacho ni kucheza soka la majuu. Mpambanaji achoki, na safari ya mpambanaji ina mengi ya kufurahisha na kuhuzunisha. Lakini katika safari hii ya Alozie Houston hapakuwa sehemu pekee ambayo mwanadada huyo alipata furaha ndani ya kipindi hicho. Kuitwa kwake katika timu ya taifa ya Nigeria maarufu kama Super Falcons nako kulimwongezea shangwe, matumaini mapya na ari ya kuzidi kupambania ndoto zake. Ndoto hizo zilitiwa nakshi bora zaidi pale ambapo kikosi cha kinadada wa Nigeria kiliposhiriki fainali za kombe la dunia la wanawake kwa mwaka 2023. Huko Alozie aliutawala mpira, uwanja na hata hisia za maelfu ya mashabiki waliofurika viwanjani. Mashabiki walivutiwa mno na kasi yake uwanjani, stamina ya kutosha na utulivu mkubwa wakati wa presha. Yakafika mashindano ya WAFCON kwa mwaka 2024. Huko nako Alozie hakulaza damu. Bao lake la dakika za jioni dhidi ya Banyana Banyana wa Afrika Kusini ndilo lililowavusha Nigeria hadi fainali na hatimaye kulitwaa taji la 10 na la kihistoria la mashindano hayo. Achana na taarifa zake zinazovutia kuhusu uwezo wake dimbani, huyu ni mwokozi wa uhai wa watoto wengi wasumbuliwao na kansa. Alozie ni daktari na mtaalamu bora wa afya anayedhihirisha ya kuwa wanawake nao wanaweza na hakuna la kuwazuia. Wakati akiwa anaendelea kuzikusanya rekodi kupitia mchezo wa mpira wa miguu, Alozie hajataka kuiacha solemba fani yake katika masuala ya kisayansi, ambapo nje ya uwanja wa soka Yeye ni mfanyakazi katika hospitali ya watoto ya Texas, akihudumu hapo kama mtaalamu wa utafiti wa saratani. Hakika burudani anayoitoa uwanjani ni ya kiwango kizuri mno, akichanganya na matumizi makubwa ya akili na nguvu ya ziada. Anapobadilisha jezi na kuvaa nguo za kidaktari, tegemea kumwona Alozie anaifanya kazi yake kwa uhakika na kwa malengo makubwa ya kuja kuwa daktari tegemeo ndani ya taifa la Nigeria na Afrika kwa ujumla. Huyo ndiye Alozie asiyeyumbishwa na presha ipatikanayo katika soka la wanawake. Huyo ndiye Alozie asiyeona shida yoyote kukesha usiku na mchana akiitafuta tiba ya saratani ambao umekuwa ni ugonjwa hatari hasa kwa watoto wadogo. Hadithi hii ya Michelle Alozie inatuonesha namna gani inavyopendeza kufanya mambo makubwa na magumu katika umri mdogo, lakini bila nidhamu na ari ya kupambana, haya yote yasingekuwa mepesi kutimizika. Naam, huyo ndiye Alozie, fundi wa soka anayepambana kuokoa maisha ya wagonjwa wa saratani wanaoteseka kila kona ya dunia.